Somo la kitabu cha Nabii Isaya sura ya 45 aya ya kwanza, aya ya 4 hadi aya ya 6. Haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi masihi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yake, nami nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yake, hata malango hayatafungwa. Kwa ajili ya Yakobo mtumishi wangu na Israeli mteule wangu, nimekuita kwa jina lako, nimekupa jina la sifa, ijapokuwa hukunijua. Mimi ni Bwana, wala hapana mwingine, zaidi yangu mimi hapana Mungu. Nitakufunga mshipi, ijapokuwa hukunijua, ili wapate kujua toka maawio ya jua na toka magharibi, ya kuwa hapana mwingine zaidi ya mimi. Neno la Bwana. Mshukuru Mungu. Ndugu zangu wapendwa, leo tunaadhimisha Jumapili ya 29 ya mwaka A, mwaka wa Kanisa. Katika Jumapili hii tunapenda kwanza kutafakarishwa na somo la kwanza ambalo tumelisoma muda si mrefu kama sehemu ya kwanza ya tafakari yetu Jumapili hii. Basi kwa kifupi, tumemsikia Nabii Isaya akitabiri juu ya ukombozi wa wana wa Israeli kutoka utumwani Babiloni. Ili kulielewa vizuri somo hili, tupate kahistoria kidogo. Tunakumbuka ya kwamba mwaka 607 kabla ya ujio wa Kristo, Yerusalemu ilivamiwa na mfalme wa Babiloni, naye mfalme huyo aliipiga, akaiangamiza, akaiteketeza Yerusalemu, na akachukua baadhi ya watu, hasa wanaume wenye nguvu na vijana, akawapeleka huko Babiloni. Babiloni huko akawafanya kuwa watumwa, akawanyima hata haki yao ya kumwabudu Mungu. Kimsingi aliwatesa, hakuwahesabu kama watu. Na kwa sababu hiyo Mungu akamwita mfalme mwingine kutoka Uajemi aitwaye Koreshi, naye mwaka 539 alivamia Babiloni, akaipiga, akaiteketeza na kuachia huru mateka wa Kiyahudi wakarudi huko Yerusalemu. Kwa hiyo hiyo ndiyo historia kwa ufupi. Basi sasa tunaambiwa ya kwamba Nabii Isaya alitabiri juu ya kuvamiwa kwa Babiloni na kuachiliwa kwa wana wa Israeli miaka 200 kabla ya mambo hayo kutokea. Kwa hiyo mambo hayo yalitokea baada ya miaka 200 ya utabiri wa Isaya. Lakini pia Isaya alimtabiri mfalme Koreshi miaka 150 kabla ya kuzaliwa kwake. Kwa hiyo Koreshi alizaliwa miaka 150 baada ya kutabiriwa kwake. Je, utabiri wa Isaya ulikuwaje? Kwanza kabisa tutambue ya kwamba wako manabii wengi waliotabiri juu ya kuvamiwa kwa Yerusalemu, lakini pia juu ya kuangamizwa au kuvamiwa kwa Babiloni, kuangushwa kwa Babiloni. Miongoni mwa manabii hao ni Isaya, ni Yeremia pamoja na nabii Ezra. Lakini kati ya wote hao, Isaya, nabii Isaya ndiye aliyetabiri mambo mengi ambayo yalitekelezeka jinsi yalivyoelezwa, bila kupindishwa wala bila kupotoshwa. Basi tusikilize nabii Isaya alitabiri nini? Nabii Isaya alitabiri kwamba atatokea mwanaume mmoja atakayekuwa mfalme na jina lake ataitwa Koreshi, na huyo ataipiga Babiloni na kuiangusha, na atakapoipiga na kuiangusha atawaachilia mateka wa Kiyahudi waliokamatwa na kufungwa humo Babiloni. Mambo hayo tunaweza tukayasoma katika kitabu cha nabii Isaya sura ya 44 aya ya 28, lakini pia sura ya 45 aya ya kwanza, aya ya 4 na aya ya 6, ambalo ndilo somo tulilolisoma hapo. Sasa kwa sababu tumekwisha lisoma hilo, tuachane nalo, tuangalie hii Isaya 44 aya ya 28, tusikie alitabiri nini Isaya. Isaya alitabiri hivi: ndimi nimwambiaye Koreshi, wewe utawachunga watu wangu kwa niaba yangu, wewe utatekeleza mipango yangu yote. Ndimi ninayesema kuhusu Yerusalemu, wewe Yerusalemu utajengwa tena upya, na juu ya hekalu msingi wako utawekwa tena. Kwa hiyo hivyo ndivyo Isaya nabii alivyotabiri ujio wa Koreshi, na yakatokea kama yalivyo miaka 200 baada ya utabiri huo. Lakini pia Isaya alitabiri kwamba mto Efrate utakauka ili kuruhusu jeshi la mfalme wa Koreshi, ili kuruhusu jeshi la mfalme Koreshi lipite lipate kuishambulia Babiloni. Katika hili lazima tukumbuke ya kwamba ngome ya Babiloni, ngome ya jiji la Babiloni ilikuwa imezungukwa na mto mkubwa ulioitwa Efrate. Mto huu ulioizunguka ulikuwa kama jeshi, ulitumika kama kinga dhidi ya maadui ambao wasingeweza kuingia Babiloni kwa sababu mto ulikuwa mkubwa, una kina kikubwa. Hivi njia ya kuingilia ilikuwa ni moja tu, maana isingewezekana kuingia kwa kupitia mji huu, kwa kupitia mto huo. Kwa sababu hiyo, wakati wote Babiloni ilijiona iko salama kwa kuzungukwa na mto Efrate. Lakini sasa Mwenyezi Mungu kupitia Isaya anasema ya kwamba ataukausha mto huo ili kuruhusu jeshi la mfalme wa Uajemi, yaani Koreshi, liweze kupita. Tunasoma mambo hayo katika sura hiyo ya 44 aya ya 27. Mwenyezi Mungu anasema hivi: mimi ndimi ninayeviamuru vilindi, kaukeni. Kwa hiyo, kwa sababu hiyo nitaviamuru vilindi vya mto Efrate vikauke. Kwa hiyo alitabiri Isaya kwamba vilindi vya mto Efrate vitakauka ili kuruhusu mfalme wa Uajemi kuingia na kuipiga Babiloni. Lakini pia nabii Isaya alitabiri kwamba milango ya jiji la Babiloni itaachwa wazi, haitafungwa siku ya kifo chake. Siku ya kuangamizwa ilikuwa wazi. Ndivyo tunavyoambia, iliwachwa wazi, walinzi wakifikiria kwamba wako salama, hakuna anayeweza kuingia, kwa hiyo kila kitu kiko sawa. Wakawa wanakula na kunywa, wakasahau kufunga milango. Na hapo ndipo jeshi la mfalme wa Uajemi, yaani mfalme Koreshi, lilipoingia bila upingamizi na kuteketeza mji. Tunaweza kusoma mambo hayo katika kitabu cha nabii Isaya sura ya 45 aya ya kwanza ambalo tumeshalisoma, lakini nitasoma tena ili uweze kusikia vizuri. Mwenyezi Mungu asema hivi juu ya Koreshi: wewe ni mfalme wangu niliyekuteua, mimi nitaitegemeza nguvu yako ili uyashinde mataifa mbele yako na kuzivunja nguvu za wafalme. Mimi nayafungua malango ya mji mbele yako, na hakuna lango litakalofungwa. Kwa hiyo malango yalifunguliwa, yaliachwa wazi. Mungu alitenda hayo ili kumruhusu mfalme wa Uajemi kuingia na kuipiga Babiloni na kuwaachia huru watu wa Mwenyezi Mungu ambao mfalme wa Babiloni alikuwa amegoma kuwaachia. Lakini pia Isaya alitabiri kwamba Babiloni, Isaya alitabiri kuwa jeshi la Babiloni lingeshindwa kupigana siku hiyo, maana lilibaki limepigwa bumbuwazi, na kwa kuwa pia walikuwa wameshakunywa na kulewa hawakuweza kupigana. Hayo yote yalitabiriwa katika kitabu cha nabii Isaya sura ya 13 aya ya kwanza, Lakini pia aya ya 7. Na sisi tusome hiyo aya ya 7 ya sura ya 13 kitabu cha nabii Isaya ili tusikie jinsi utabiri ulivyotimia. Anasema kwamba kwa hiyo mikono ya kila mtu italegea, kila mtu atakufa ganzi. Kwa hiyo mikono ya wanajeshi ililegea siku hiyo, walibaki wamepigwa bumbuwazi, wamepigwa ganzi, hawakuweza kabisa kupigana. Na hivi Mwenyezi Mungu akatimiza adhima yake ya kuwakomboa watu wake. Sasa funzo tunalojifunza hapa ni nini? Yapo mafunzo mengi. La kwanza, Mungu ndiye anayepanga mambo yote duniani na anataka mambo yote yaende kadri ya mapenzi yake. Ni wazi katika kuishi kwetu tunaona mambo mengine yanaenda kinyume cha mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Ni kwa sababu wanakuja watu wengine wasiojitambua, wanafikiri wao ndiyo miungu na wanajaribu kuishi dhidi ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Lakini kimsingi mipango yote miema imepangwa na Mwenyezi Mungu na anataka itekelezeke kadri ya mapenzi yake. Kwa sababu hiyo basi, Mungu anawateua na kuwaweka viongozi wa kiraia ili waweze kutekeleza mipango yake kwa ajili ya watu wake waliopo ulimwenguni. Kwa hiyo mtu asiyejitambua akiwa kiongozi akashindwa kutekeleza mapenzi ya Mungu, kinachotokea ni nini? Akishindwa kutekeleza mapenzi ya Mungu, Mungu anamkataa mtu huyo. Mungu anamkataa mtu huyo. Kwa mfano, akishindwa kuwa mtu wa haki, asiwatendee watu wa Mungu haki, akiwa mtu wa rushwa, labda mtu wa hivyo, akawa mtu anayekataa ukweli, hataki kusikia ukweli, anapingana, anapigana na wanaomwambia ukweli, akawa mtu wa manyanyaso anayewanyanyasa watu wa Mwenyezi Mungu, akawa muuaji anayewaua watu wa Mwenyezi Mungu, asiyejitambua kwamba yeye ni kiumbe tu aliyewekwa na Mwenyezi Mungu, bali akajifanya yeye kuwa muungu na vitu vingine vya namna hiyo. Mtu huyo Mwenyezi Mungu atamkataa, atamwangusha, atampindua. Na kwa sababu Mwenyezi Mungu hutekeleza mipango yake kwa kutumia wanadamu, Mungu atamwangusha kwa kutumia wanadamu hao hao. Katika kutekeleza mipango yake Mungu anawatumia mwanadamu. Ndiyo maana tumesikia anamtumia hata Koreshi, mtu ambaye alikuwa ni mpagani, lakini Mungu anajua alimuumba, ana kazi naye, akamtumia huyo. Ingawa somo la kwanza somo linatuambia kabisa kwamba ingawa hakumjua Mungu, lakini Mungu alimtumia huyo ili akatekeleze mipango yake. Kwa hiyo Mungu anaweza akamtumia mtu yoyote yule, hata mpagani, Muislamu, Mkristo, mtu wa dini nyingine yoyote ile, Mungu atamtumia ili aweze kutimiza mapenzi yake ulimwenguni. Kwa hiyo kila huyo anayechaguliwa kiongozi lazima jitahidi kutimiza mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa upande wetu katika siasa, Mungu atamtumia yeyote, awe ni wa chama chetu, awe ni wa chama kile cha yule, awe ni wa chama pinzani, Mungu anaweza akamtumia kutimiza mapenzi yake. Kwa hiyo tunapokuwa viongozi lazima pia tuangalie jinsi tunavyowatendea wale ambao wanatupinga, wale tunaowaita wapinzani wetu, tusije tukajikuta tunapambana na mkono wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu anaweza akamtumia mtu yeyote yule kutimiza mapenzi yake. Na kumtambua mtu anayetumiwa na Mwenyezi Mungu sio kazi ngumu, ni rahisi sana. Kwanza, utamtambua mtu ambaye Mungu anamtumia kutimiza mapenzi yake. Kwanza, ikiwa anawapa watu uhuru wa kumtafuta Mungu na kumwabudu kwa uhuru kadiri ya imani zao. Pili, mtu anayeonesha hekima na busara katika utendaji wake, huyu anaonesha kwamba Mungu anamtumia kutekeleza mapenzi yake. Tatu, mtu anayependa haki, anayetafuta haki na kuhakikisha haki inatendeka. Mtu huyo anatumiwa na Mungu kwa sababu Mungu ndiye haki na anapenda haki yake itawale. Mtu asiyependa matusi, asiyependa vijembe, Asiyependa majigambo, asiyependa mipasho. Ni ishara inayoonekana wazi kwamba mtu huyu anatumiwa na Mungu, kwa sababu Mungu ni mmoja anayepinga mambo hayo. Mtu ambaye anapigania maisha bora kwa kila raia aliye chini yake, mtu huyo anaonekana kwamba anatumiwa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu amemuumba kila mmoja ili aishi kwa furaha, kwa amani, kwa utulivu, na kila mmoja aone kwamba Mungu anatenda kazi katika maisha yake kupitia viongozi wanaomzunguka. Kwa hiyo mtu aliyechaguliwa na Mungu lazima apende na kufurahia kuona kwamba watu walio chini yake wanaishi kwa furaha. Atafute furaha na amani kwa ajili ya raia wote wa Mwenyezi Mungu ambao wamewekwa chini yake. Kwa sababu hiyo, inawezekana kabisa mtu akawa ni mpagani, mtu akawa si mcha Mungu, lakini akachaguliwa na kutumiwa na Mwenyezi Mungu kutekeleza mapenzi yake. La msingi hakikishe anatimiza yote haya ambayo Mungu anayataka ayatekeleze kwa ajili ya watu wake, kama tulivyoyataja hapo juu. Kwa sababu hiyo, kuna maswali mengi sasa, ikiwa Wakristo wajiunge kwenye siasa au wasijiunge kwenye siasa. Ni haki, ni halali na ni huru, na wakati mwingine ni lazima Wakristo kuingia kwenye siasa. Kama unaweza kugombea urais, gombea. Unaweza kugombea udiwani, gombea. Unaweza kugombea ubunge, gombea. Sijui ubalozi wa nyumba kumi, gombea. Lakini ujue akilini mwako kwamba sababu na lengo la kugombea kwako ni kutaka kutimiza mapenzi ya Mungu. Nje ya hapo utakataliwa na Mwenyezi Mungu. Basi wapendwa ndugu zangu, tumuombe Mwenyezi Mungu atusaidie ili sisi tulioumbwa kwa mkono wake na tunaoitwa kuishi kadiri ya mapenzi yake tuweze kutimiza mapenzi yake. Tunapokuwa tunasali siku ya Pasaka, katika mbiu inayopigwa siku hiyo kuna mstari unawaombea viongozi na kumwomba Mungu awajalie hekima na busara, awaongoze kadiri ya mapenzi yake, ili wao pamoja na sisi baada ya maisha haya tufike katika makao ya uzima. Hilo ndilo lengo la Mwenyezi Mungu, kwamba wao viongozi wetu wa kiraia, sisi viongozi wa kidini, pamoja na waamini wake Mwenyezi Mungu wote tuweze kufika katika makao ya uzima. Hilo linawezekana kila mmoja akijitahidi kutimiza mapenzi ya Mungu kwa nafasi yake aliyonayo. Kwa hiyo leo Mungu ametuita na kutufunza kwamba inatupasa tutafute mapenzi yake na kuyatimiza, vinginevyo atatukataa na ataleta watu wengine badala yetu. Msifu Yesu Kristo.